Safi kabisa, hiyo ndiyo hali halisi mtazamaji, vijana ambao ni wafuasi wa kiongozi aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Bwana Maina Njenga wakiimba nyimbo, ishara kwamba wanazidi kuonya serikali kwa zile taarifa ambazo serikali imeweza kutoa kwamba Maina Njenga ameanza kufufua kikosi cha Mungiki hapa nchini. Unajua maneno haya serikali imeanza ikiwa imesalia siku chache tu Maina Njenga kuweza kuandaa sherehe kubwa upande wa Nyeri tarehe 31 Disemba mwaka 2023, tukiwa tu tunafungia fungia mwaka. Na nielewa, na maneno haya mtazamaji wangu yanatokea baada ya kusemekana kwamba kuna ubishani mkali tena zaidi kati ya Maina Njenga, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine kama vile Martha Karua, ili kuweza kuona ni nani ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kuwa Mount Kenya Kingpin, ambapo tayari Gachagua yeye ameshajiondoa. Alisema kwamba yeye hataki kuweza kuelekea kwenye hafla hiyo ambayo itaandaliwa tarehe 31 upande wa Mlima Kenya, na inakisiwa, sio eti ni lazima Uhuru ataattend, but inakisiwa kwamba Uhuru Kenyatta huenda akaattend. Na baada ya Gachagua kuona kwamba huenda akakosa kupewa hichi tunasemaje, hichi kiti cha uongozi wa Mlima Kenya, ameweza kujiondoa. Na matunda ya kujiondoa, tumeona serikali sasa imeanza kutuma vitisho. Kipindi ambapo wanatuma vitisho kuelekea kwa Mlima Kenya, eti kwamba any form of group, any form of rally ambayo itakuwa inaandaliwa na Maina Njenga itakuwa inatupiliwa mbali. Niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba nakupasha mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali, ni mingi ambayo nimeweza kukuandalia juu ya haya ambayo wameweza kusema kuhusiana na kikosi cha Mungiki. Nina ujumbe ambao Maina Njenga ameweza kutuma ambao nataka niweze kukuwekea. Lakini kwanza kabisa ni jukumu langu kukukaribisha mtazamaji wangu kuelekea kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali consider subscribing, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umechangia tena zaidi kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Kuna urgent information ambayo nataka niweze kukufahamisha, kwa sababu lengo langu ni kuweza kukuambia. Kuna wale wazazi ambao wako na watoto ambao watoto wao waliweza kufanya darasa la 8 mtihani ambao umeweza kutolewa siku ya leo. Serikali imeweza kuamua kushirikiana na Safaricom. Sasa hivi wanawakamua wazazi kukamua. Kumbuka kwamba ukituma kutaka kupata mtihani kupitia kwa SMS unakata 25 bob. Wazazi wameweza kulalamika kwa zaidi ya masaa matatu, wanatuma hawapati mtihani kwa sababu ile nambari ambayo serikali imeweza kuwapea haifanyi kazi, na kipindi ambapo message imeenda inakata 25 bob. Nimeweza kuona wazazi ambao wanalalamika mpaka hata nimeweza kuchukua ka clip fulani hivi kutoka Citizen ambacho nataka nikuchezee. Just imagine mzazi ametuma 12 times 12 times 25 which is 300, na venye uchumi umeharibika.
Kutarajia matokeo kuanzia asubuhi na nikatuma kuanzia saa 4:58 na nilikuwa nangoja matokeo kwa hamu na gamu nikijua kuwa watoto wetu watafanya vizuri.
Na kufikia sasa pengine umetuma hiyo message mara ngapi na umetumia pesa ngapi? Hali imekuwaje?
Kama mimi nimetuma mara 12 kuanzia asubuhi na bado sijapata matarajio. Kila ujumbe ulikuwa unakata shilingi 25.
Just imagine hawajaweza kutosheka na zile ambazo wangewakamua wazazi, kwa sababu wanafunzi ambao walikuwa wamekalia mtihani ni 1.4 million, alafu 1.4 million times 25 it's around 35 million siku ya leo peke yake. Hiyo ni serikali pamoja na Safaricom, hizo ni pesa wangekula. Lakini sasa hebu niambie, kama huyu mzazi ametuma 12 times 25 which is 300, huyo ni mmoja. Kote nchini wametuma ngapi? So serikali imeweza kuamua kuwakamua na kuwakamua kuwamiliki wazazi. Anyway, hiyo mtazamaji wangu ilikuwa ni by the way ambayo niliona ni vizuri niweze kukuambia, lakini Kama unataka kupata matokeo, ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu uweze kuingia kwenye online portal ya KNEC. Kitu cha kufanya, enda tu online portal ya KNEC, visit an online portal ya KNEC, just click what we call KCPE results tab. Number 3, select the year of the exam, which is 2023. Number 4, enter your index number. And number 5, press the submit button, and then unapata matokeo hayo bomba kabisa. Wache kukamuliwa na serikali. Serikali hii imefika penye ambapo hata hatuwezi tukaiamini. Na nielewa, imefika mpaka penye hata iwezi kaaminika. Anyway, ilikuwa mtazamaji wangu ni by the way, karibu tuweze kuendelea na mada yetu ambayo sasa nilikuwa nakufahamisha. Serikali imeamua sasa kufuata viongozi kutoka Mlima Kenya. Na by the way, hapa hivi tunasemezana by the way. Serikali sasa hivi imejaribu kutafuta Uhuru Kenyatta na ile scandal ya Anne Njeri, lakini wamekuta kwamba Uhuru Kenyatta hayuko ndani. Na nielewa mtazamaji wangu, wamepata kwamba Uhuru Kenyatta hayuko ndani. Sasa wameamua kuleta kitu ambacho kinaitwa Mungiki regrouping. Wanasema kwamba kikosi cha Mungiki kinataka kujiandaa na kuweza kuhangaisha watu. Lakini sasa serikali inataka kuingisha hayo maneno ya Mungiki kwenye siasa za hapa nchini. Na tunajua mtu ambaye wana target ni Uhuru Kenyatta. Na tunaelewa kwamba Maina Njenga ni mtu wa karibu wa Uhuru Kenyatta. So serikali inataka kumfuata Maina Njenga alafu waweze kumweka Uhuru Kenyatta ndani. Na kama unajaribu kuconnect Bwana Rigathi Gachagua baada ya kuweza kuona huenda akose kupewa kitu ambacho kinaitwa Mount Kenya Ukingpin, akaweza kujiondoa kwenye hiyo hafla. Kuna ile hafla ambayo itaandaliwa tarehe 31 December. Serikali imesema kwamba kuna watu kama Maina Njenga na watu wengine ambao wamekuwa wakipita Mlima Kenya wakiunganisha vijana. Unaelewa kwamba kwenye rally ya Bwana Maina Njenga ya Mlima Kenya mostly watu ambao wanaingia kule ni vijana. So wamesema kwamba kwenye zile rally ambazo Maina Njenga anaandaa, eti kwamba he is recruiting some youths to join what we call Mungiki. So they want now watu waamini kwamba ile hafla ambayo itakuja kuandaliwa tarehe 31 December upande wa Nyeri, wanataka kusema kwamba ile hafla ambayo huenda Uhuru Kenyatta akaweza kuhudhuria, wanataka kusema kwamba ni ya kwenda kurecruit vijana waweze kuingia kwenye kikosi cha Mungiki. Lakini kutoka hapo nyuma tunaambiwa kwamba Mungiki ilikwisha fariki. Sikiliza, yesterday, which is on Wednesday, 9 women rep ama 9 MPs from the region of Mount Kenya asked the government to crack down on the sector. They told the press that members of the proscribed sector, which is Mungiki, had regrouped and taken control of business and transport sectors. The MPs claimed some of the gang members have been demanding money from the business owners to allow them to continue protesting. Unaona mtazamaji wangu? Addressing new conference at Parliament building yesterday, the MP threatened to mobilize demonstration in Mount Kenya region should the government fail to crack down on the criminal sanitizer. They claimed that gang leaders had held meetings to recruit followers in Kenol. Unakumbuka ni mkutano gani ambao uliweza kuandaliwa Kenol? Huu mkutano ambao uko hapa hivyo, ambao Bwana Maina Njenga aliweza kuandaa, akaweza kuleta vijana pamoja, akasema kwamba he is trying to unite Mount Kenya. Sikiliza, area of Murang'a County, and they are now planning hold similar meetings in Nyeri. Nyeri tunajua mkutano utafanyika tarehe 31st December 2023 and also Nakuru counties in coming weeks. So unasikia wabunge kutoka Mlima Kenya wameanza kuandamana kutoka wabunge wa Kenya Kwanza. So wametafuta Uhuru kutoka kwa ile sakata ya Anne Njeri, wameshindwa. Wamejaribu kupaka Uhuru Kenyatta tope kwa kuweza kusema kwamba yeye ndiye aliweza kuiba pesa za maendeleo hapa nchini, wameshindwa. Na sasa hivi wanamtafuta Uhuru Kenyatta kwa kuweza kumlink na groups ambazo Maina Njenga, yani na rallies ambazo Maina Njenga amekuwa akiandaa upande wa Mlima Kenya.
Unanielewa Maina? So kitu ambacho wanataka kusema hapa hivi, wanataka kuweka Uhuru Kenyatta katika kategoria kwamba yeye ndiye anasponsor ile mikutano ambayo inafanyika upande wa Mlima Kenya. Na ndio maana hao wabunge wamekwisha pangwa wawili watatu wa mama, nyinyi kujeni hapa hivyo mpige kelele mseme kwamba Mount kitu ambayo inaitwa Mungiki imeamua kurudi upande wa Mlima Kenya na inawahangaisha wananchi. Na tunaelewa kwamba serikali hapo awali ilikuwa imekataa kabisa, hawataki mambo na Mungiki. Hata Maina Njenga yeye peke yake akaweza kupita kwa vituo vya habari hapa nchini akaambia wananchi kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Mungiki kilifariki kitambo, kilifariki kitambo. Sasa hivi yeye ni pasta anahubiri amani.
The government has been raising questions about the possible return of Mungiki. Are you aware of that?
I have heard them say that I was in that organization 20 years ago, but I'm not there anymore. I don't think there is something cropping up like Mungiki, because we used to have so many activities so those days, meetings, going to the mountains, even we used to baptize people at night. We no longer baptize people. So things are very normal.
Umeweza kusikia ujumbe ambao Maina Njenga ameweza kutoa. Amewaambia kwamba mambo na haya ambayo wanasema kwamba sijui ni Mungiki, mambo yale yalikufa kitambo. Kwa hivyo haya mambo wanasema eti kwamba Mungiki imeweza kurejea, wafanye nini? Wayatupilie mbali. The MPs spoke about a week after former leader Maina Njenga said the sect had ceased operation after his retirement. Si hata umesikia hapo hivyo? Amesema kwamba Mungiki iliweza kuacha kazi yake baada ya yeye kuweza kustaafu kutoka kuwa kiongozi wao. Kutoka hapa nyuma hatujasikia serikali ikisema mambo na Mungiki. Unanielewa? Lakini sasa imefika kipindi ambapo Maina Njenga ameandaa sherehe upande wa Mlima Kenya tarehe 31st. Rigathi Gachagua aliweza kumkaribisha mpaka Rigathi Gachagua kwenye ile sherehe. Gachagua akaweza kujiondoa. Kipindi ambapo aliweza kujiondoa kidogo kidogo tumeweza kuona serikali ikisema kwamba hawataki kupata mikutano yoyote ambayo inaandaliwa Mlima Kenya. Lakini mikutano ambayo inaandaliwa upande wa Rift Valley, upande wa Western, mikutano ambayo inaandaliwa na vijana, serikali inasema kwamba vijana they are coming together for development. But when vijana upande wa Mlima Kenya wanakuja pamoja, serikali inatupilia mbali mikutano hiyo, wakisema kwamba vijana wa Mlima Kenya ambao ni kutoka kikosi cha Mungiki wameanza kujigrupu. Sijui unanielewa kenye namaanisha. Na haya maneno mtazamaji wangu yanakuja baada ya ile kukurukakara kuweza kushuhudiwa upande wa Nakuru. Nani anakumbuka ile kukurukakara ambayo iliweza kushuhudiwa Nakuru mnamo siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano tukaweza kuona kitu ambacho ni utulivu, kipindi ambapo Bwana Maina Njenga alikuwa anaenda kusomewa mashtaka yake. Kuna ile kesi ambayo amewekewa mahakamani eti kwamba amekuwa akirecruit vijana kuelekea kwa kikosi cha Mungiki. Amekuwa akifanya nini? Amekuwa akipeana silaha hatari kuelekea kwa vijana wa Mungiki. Amekuwa akiwanunulia mapanga, risasi. Na tukaona kipindi ambapo kesi yake ilikuwa inaanza, wafuasi wengi wakaweza kujitokeza, wafuasi wake Maina Njenga. Kipindi ambapo waliweza kujitokeza, serikali ikatumwa kule, ikatuma maafisa wa polisi magari mingi ili kuweza kukimbiza wafuasi wale. Unaniona mtazamaji wangu? So haya maneno ya kuzungumzia mambo na kitu ambacho kinaitwa Mungiki yameanza kurejea baada ya ile sherehe nimekuambia Maina Njenga kukaribia, ishara kwamba hata hiyo siku ambayo Maina Njenga amesema tarehe 31 Disemba, ile sherehe ambayo itakuja kufanyika, haki ya Mungu ukiiona ni bahati. So umesikia wakisema Kenol, wamesema Murang'a, wamesema eti next ataenda Nyeri, alafu aweze kwenda wapi Nakuru. Most of the youths ndio wanafuata nani? Bwana Mainga, yani Bwana Maina. Na sasa hivi upande wa Mlima Kenya serikali imeanza kupata opposition. Kipindi ambapo wanapata opposition wanasema kwamba serikali hii, kipindi ambapo inapata opposition wanasema kwamba mtu ambaye anachochea vijana ni Maina Njenga.
Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako mtazamaji ni lipi kipindi ambapo unaona serikali inajaribu kulink Uhuru Kenyatta kuelekea kwa haya mambo ya Mungiki? Kwa sababu Maina Njenga alituambia kwamba ameweza kumwalika Uhuru Kenyatta kuweza kuelekea kule, lakini mimi sidhani kama Uhuru Kenyatta ataenda. Sidhani Uhuru Kenyatta hawezi akahudhuria. Cha tatu, akaweza kumwalika Bwana Rigathi Gachagua. Gachagua akaweza kujiondoa akasema hawezi akaenda. Akaalika viongozi wa Azimio, hatujui kama wataenda. Lakini sasa serikali inasema kwamba mikutano ambayo imekuwa ikiandaliwa Mlima Kenya, na tunajua kwamba mtu ambaye anaandaa mikutano upande wa Mlima Kenya is none other than Maina Njenga. Wametupea mfano mzuri Kenol Murang'a, eti kwamba ule mkutano they are now recruiting youth to Mungiki. Wewe si unaona kwamba wameona huenda Uhuru Kenyatta venye ameweza kualikwa, wanataka kupiga marufuku hii mambo ya Mungiki sasa hivi. Endapo ule mkutano utakuja kufanyika na endapo Uhuru Kenyatta ataelekea kule, waseme Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor Mungiki. Hivyo ndivyo mimi nimeweza kufikiria. Wewe unafikiriaje?